Maana ili nani discussion ikianza basi na wao kama Kakatoha akiongea basi kule na wao
Nikaunganisha kwa sababu mimi niko Discord sasa hivi.
Hapa hapa anatakiwa ngoja, mnasikia?
wasikike.
Mnasikia? Ngoja hivi.
Tunakusikia.
Maana hapa anakuja Kakaruge kaniambia anakuja Maria, anakuja Maria Sarungi, anakuja Lecho na nani mwingine ametaja, nimesahau jina lake, na Kakatwa. Kakatwa, kwani umekuja na nani mwingine?
Mi najua leo atakuwepo hapa Mange Kimambi atakuwepo.
Kakatwa mtandao wake unasumbua sijui.
Mnanisikia vizuri?
Si tunakusikia Kakatoa, ila One Love ndo ana shida zake. Hebu tuendelee, ana shida na internet sasa hivi.
Mange,
Ah, saizi hapa ndo namsikia. Mimi intaneti kwangu haina shida.
Ah, okay.
Lecho nimeconfirm naye, nimewasiliana naye. Lecho na wale wengine ambao wamealikwa, watu watakuwa ni wengi. Kwa hiyo cha msingi ni kukaa kwa kutulia, tuendelee kushare. Tupo 1200 wameshare watu 190. Mbona kama mpo? Yaani tuko 1000 hapa. Hii alama ya mwishoni kwenye simu yako chini hapa kulia hii, kila mtu abonyeze share, hata kwa watu, share kwa watu wote, au unaweza ukahold screen, bonyeza screen yako, share ila hii alama ya kushare chini hapa. Yes, asante. Share, yani share zifika hata 700 mpaka 1000. Kila mtu abonyeza share. Ukimwona mtu yoyote share kwa watu wote, kila mtu ashare. Fanya kazi ya kushare. Hii kazi iko serious sana, hata kushare iwe changamoto hapa. We share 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 mpaka CCM huko.
Kuna mtu hapa chini aliandika vizuri, live zingine zingefungwa kwa siku ya leo ingekuwa sawa sana, ili watu wote tukusanyike upande mmoja.
Hata kaka Toa ametoka kuongea hicho kitu muda si mrefu.
Ya, nafikiri kuna ambao wameenda kutoa taarifa kwa live zilizopo wazi.
Okay jamani, washeni VPN, zimeni location zenu za simu. Kama una watu wako unaoamini wakusanyeni, mkae kizalendo. Leo nakwambia nchi itasimama leo.
Jamani, namuona kaka Nuvazi hapa chini anaomba kupanda, lakini huku simuoni. Sasa ndo kitu kinanishangaza. Kwenye request simuoni, ila hapa anaandika message up.
Hata sisi kwenye listi hatumuoni.
Awe ana cancel ya request tena labda. Na Kakatoha ameshuka tena na yeye.
Nimempandisha. Nimempandisha.
Kakatoa kashuka ghafla au kashushwa ni kuna mtu
Nimempandisha kaka Toa, nimempandisha sasa hivi, alishuka mara moja.
huyu hapa kaka Nuvazi anasema up, lakini mimi kwenye request simuoni.
Nilikuwa Huyu Mwangaza ni nani? Amefungua chumba kule afa ameweka profile kama ya kwetu. Ni nani Mwangaza?
Anayemuona kaka Nuvazi ampandishe. Kaka Nuru, mbona upande?
Mwangaza ni nani?
Kaka Toa Mwangaza ndo mwenye hiyo Discord, yani ndio host wa Discord.
Sasa tulikubaliana One Love watarusha TikTok, mwambieni afunge aje, watarusha TikTok, mwambieni afunge aje hapa.
Okay.
Hey, mwambieni afunge aje hapa. Hii ni platform moja, atakiwa tuwe tuko hapa. Kwani Mwangaza akipanda hapa juu kuna shida gani?
Yani nadhani kakatoa yeye yani yupo amefocus sana kwenye Discord, probably aliwasha pale kwa ajili ya kusaidia watu wengine wapande, alafu yeye yupo Discord kule, ndo maana. Lakini akiambiwa afunge atafunga tu, hana shida.
Eh, mwambie aje hapa. Kwa hiyo sasa hivi watu pia wanazidi kuingia kule kwake, auelekeze waje hapa. Tutapoteza watu wengine. Hii tukiingia TikTok tunajua tunakuja kwa One Love, tukienda Facebook tunajua tunaenda kwa Mwaipaya, tukienda Instagram tunaenda kwa Nuruvazi.
Safi kabisa. Dada wa
Endeleeni, endeleeni Munira, endeleeni.
Okay, asante kaka. Da One Love nini, da agent kule chini anasema anaomba umpe moderator ashughulikie watu huko chini. Jamani, tuendelee kutap tap na tuendelee kushare.
Tayari mamodeleta mamodeleta weka wengi, mamodeleta weka wengi
Tuendelee.
One Love, samani samani kidogo One Love, naomba kuconfirm huyu Amkomba ni Amkomba wetu au Amkomba?
ni wachache.
Amkomba, Amkomba. Okay, basi mimi namshia kwa sababu tuna tahadhari ambazo tumepewa leo. Kuna watu wengi wanavaa vijora vyetu kujifanya ni sisi na majina yetu, so inabidi tuwe makini. One Love, unaweza ukaendelea.
Hata kule Discord wakina Mkomba wako wawili.
Unasikia dada Munira?
Si umeona eh?
Abeka Katwaha.
Ah, kama yuko hapa moderator tuwe tuna chat andikie nani mwe mnaandikiana message. Yaani sio kila kitu, sio kila uhuni wanaujua. Unaweza kausema hapa ndio wakaufanya. Kwa hiyo kama kuna mambo mengine ya msingi andika message tafadhali.
Sawa kakaangu, asante nashukuru.
Eh, eh.
Ndio.
Sio kila uhuni wanajua. Si unajua wale kama walienda vile Vatican unajua wanajua kila kitu kweli.
Kaka Nuru nimekuinvite.
Wanajua kila kitu kweli.
Da Maria, unasikia ujumbe wako Da Maria. Alafu kaka Twaha, nilikuwa naomba kama ugeni wetu ukikaribia, we sema neno tu, kama ugeni wetu ukikaribia, we sema neno tu, alafu tunaendelea.
Asante, endele. Sasa ehe, wameshare watu 500, tuko 1500. Kwenye simu yako hapo chini, hiyo simu yako ukiangalia chini hapa kulia kwako, kulia kwenye simu kuna sehemu ya kushare, unakuta watu wanaonekana watu 500 hapo. Bonyeza hapo, ukishabonyeza share, share kokote kule, share kwa watu hapo unaonekana, share watu wa kila sehemu, wewe share unavyoweza. Unaweza ukalipost live, lipost live kama hivi, share kwa watu wote ambao unawaona hapa juu, share kwa watu wote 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 waje hapa. Ngoja na mimi ni share kwa watu wa kutosha. Share kwa watu wote wa kutosha, kila mtu ashare, share kwa watu waje, share watu waje. Share mpaka CCM, share mpaka mjumbe wako wa nyumba kumi, share tumia, analala anakaa analala gani sasa?
UVCCM pia tap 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 jamani, tap tap UVCCM eh. Mutap tap na mushare. Share kila sehemu, share yani share serikalini kote, wahakikishe wanajiunga na wakuja kusikia, kwa sababu leo Gen Z tuna jambo letu na tunasimamisha nchi leo. Yani mushare vizuri sana.
Na makopa kopa mtume jamani, basi mtume UVCCM, mtume makopa mengi, mtulindie live yetu. Ndugu zetu wote hapo chini jamani, wote tutume makopa kopa wote, na sisi tuliopo juu pia tunaweza tukatuma makopa vile vile, tutumeni wote kwa pamoja.
One Love, angalia kinachomkwamisha kaka Nuru kupanda nini? Kwa sababu nimemwinvite sijui inakuwaje, ana cancel hata sielewi.
Kwenye comment naona comment mbalimbali.
Au kaka Nuru basi uje host.
Kwenye comment naona comment mbalimbali wanasema Discord washaanza. Sijui sasa kama kuna mtu anaweza akaconfirm alafu tukaunganisha kama kule wameanza at least kutoa salamu au kufungua mjadala ili tuwe katika ukurasa mmoja tafadhalini. Mwenye ambaye anaweza akaconfirm alafu atupe mrejesho. Maana naona watu kadhaa kadhaa wanasema washaanza kule. Namna ya kushare, angalia huku chini upande wa kulia, upande wa kulia kwenye screen yako huku chini utakuta kimshale. Kile kimshale kibonyeze. Ukishakibonyeza itakuletea list ya watu wako wote, kama waliokuwa kwenye contact, waliokuwa kwenye TikTok yako, bonyeza kila mtu, tuma. Rudia tena mara pili, bonyeza wengine, tuma. Yani share kwa kila mtu.
Asante. Ndugu zangu wa TikTok, kwa mnavyonisikia vizuri tayari nimeshaenda live, niko Facebook kwenye jina langu la Twaha Mwaipaya. Kwa hiyo watu wa Facebook pia watasikia hapa kutokea hapa kwenda Facebook hiki ambacho kinaendelea hapa siku hii ya leo. Kwa hiyo kila mtu aendelee kushare, watu wa Facebook endelea kushare, watu wa TikTok pia endelea kushare. Tumeshafika watu 1700 hapa TikTok, lakini pia live ya Facebook imeanza na watu tayari wengi kweli kweli wameshaanza kuingia. Nitakuwa nawapatia idadi Facebook tupo na watu wangapi? Nadhani ni mara chache sana tunaenda live huku Facebook, lakini sasa leo tutakuwa tuko hapa mwanzo mpaka mwisho katika mtandao wa Facebook. Kwa hiyo mpaka sasa watu wanakuwa ni wengi, kwa hiyo watu share live, watu wa hapa ukiingia hapa Facebook share live, tutakuwa tuko hapa na watu mbalimbali wengi sana leo. Kwa hiyo share live mara nyingi uwezavyo, share live kwa watu wote ambao na marafiki zako wote, share kwenye magrupu ya Facebook hapa Facebook, lakini pia vile vile watu wa hapa TikTok wanaendelea kushare hii live, na tutakuwa tuna wageni mbalimbali siku hii ya leo. Tuna mjadala wa msingi sana unaohusiana na nchi yetu ya Tanzania.
Tutakuwa tuna ajenda mahususi wa viongozi waliokuja watakuja kuzungumza mustakabali mzima wa taifa letu la Tanzania, na sisi kama Watanzania tuna
TikTok kwa One Love. Sorry kaka Mwaipaya, endelea. Nimeunganisha kutoka Discord.
Discord wako tayari?
Yeah, Discord wako tayari, nimeunganisha kaka Twaha, endelea.
Basi naomba ni confirm ili watu wengine wakifika baadaye wataendelea. Watu wa Discord, mtu kutoka Discord kama unanisikiliza tafadhali unaweza kusema lolote.
Mnatusikia Discord? Amsikii, tumeunganisha hapa kutoka Katoa anaongea, sikilizeni basi, okay?
Watu wa Discord.
Kaka Twaha endelea, alafu atatuconfirm kama wanasikia.
Asante. Naomba nijue kama watu wa Discord mnatupata. Bila shaka mitambo yao haijakaa sawa sawa. Dada Lecho Dangwa ameshafika. Bila shaka dada Lecho Dangwa.
Oh yeah, I'm there.
Karibu sana dada Lecho Dangwa. Bila shaka tuko vizuri.
Asante.
Leo sauti zetu ziko juu kabisa, hatujapunguza sauti siku hii ya leo.
I saw your son last week.
Oh really? I'm live already.
One love, sasa hivi nasikika jamani, nimerushwa sijui karibia mara ngapi.
Yeah, but no result.
Amko,
Like,
Nasikika?
okay. Dada Lecho uzime mic yako. Asante. Amkomba, wewe tunakusikia. Watu wako wa Discord hatuwasikii.
Ah, basi tena nimeenda kucancel kwa sababu nilikuwa naona kama na nani narushwa, sijui hata napanda hapa hata sisikiki, hata mimi mwenyewe najikuta live nyingine huko. One love, naona
Asante mpaka sasa.
Mkomba anaweza kuunganisha
umeshatoa hadi majembe. One love.
Mkomba.
Ni mimi mlikuwa naniuliza naongea hata sielewi, hata niko hapa wala hata nilikuwa sioni chochote hapa.
Asante. Sasa naomba tuwe tuna utaratibu Amkomba na watu wengine.
Wanachezea sijui na nini.
Zungumza, washa mic yako, sio huo utaratibu. Ukitaka kuzungumza mtu unawasha mic, unazima, unawasha, unazima, tunaona mic ikicheza cheza, tunajua mtu anataka kuzungumza. Tuna watu wengi, at least lazima tuheshimu hadhira ya leo. Kwa hiyo One Love nikurudishie sasa. Mimi huku Facebook mpaka sasa watu 100 270 wanaendelea watu wa Facebook endeleeni kushare. Huku TikTok tuko watu 2,100, hapa Facebook tuko watu 280. Share live, bonyeza alama ya kushare hapa Facebook, watu wengi zaidi waweze kuona. Tutakuwa na viongozi mbalimbali, tunazungumza mambo yanayohusu taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo endeleeni kushare, comment chochote, maoni yoyote. Taruhusu watu kuuliza maswali kwenye comment, baadaye tutayasoma na viongozi waliopo hapa watapata fursa ya kuyajibu pia. Niwarudishie watu hapa TikTok.
Okay, asante, asante sana, nashukuru kaka Twaha. Naona kwanza tayari tumekuwa watu wengi. Dada Lecho naona kashuka. Sijajua kwa nini ameshuka. Nadhani kama ameomba request hapo tena, naombeni mamodereta wangu mliopo hapa mumpandishe tena. Kwanza niseme nashukuru sana, maana ni kwa muda mchache tokea tumefungua live, hata lisali moja bado halijaisha, lakini naona tayari tuko watu 2100. Tuendelee kushare live. Leo ni siku muhimu sana kwetu ambao tulikuwa tunaisubiri. Tumetangaza hii live ni ndani ya siku 7, yani tulikuwa tunaona kama siku hazifiki, lakini hatimaye siku zimefika na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa uhai, wote tuko salama. Ni jambo zuri sana. Leo ni siku ambayo tunakutana na viongozi mbalimbali wakina Dr. Slaa, wakina Lecho, kina Mange Kimambi, Roma Mkatoliki. Roma atakuwepo Instagram kwa Nurvazi, Lecho atakuwepo hapa, Damaria Sarungi atakuwepo hapa TikTok, Lecho atakuwepo hapa TikTok, Kaka Mwaipai yuko TikTok na Facebook na Clubhouse atakuwepo Dr. Slaa na wengine wengi watakuwepo kule. Kwa hiyo live zote tunaziunganisha, live ya TikTok, live ya Instagram, live ya Discord. Kwa wale ambao hamjajiunga Discord, mjitahidi mwanze muendelee kujiunga taratibu. Tunafanya hivyo kwa ajili ya usalama kwamba ikitokea live yetu ya TikTok imeshushwa, tutahamia Discord au Instagram kwa Nurvazi. Kwa hiyo tujitahidi sana tuingie Discord, pia tutakuwa na option nyingine ya Instagram. Kwa hiyo tujitahidi sana, watu wa Clubhouse pia wanatusikiliza. Kwa hiyo tuendelee Kuwa watulivu, pia kukomenti vitu vya kueleweka. Mamoderators wangu, naomba muwe makini, muwe makini sana. Mtu yoyote anayekomenti matusi, tafadhali, hatufugi machawa hapa. Tunachoongelea ni amani. Mtu anayeona amani tunayoiongelea ya nchi yetu sio kitu sahihi, aondoke. Tunachoongelea, tunahitaji amani kwenye nchi yetu na tunahitaji vitu vitendeke vinavyopaswa kwenye nchi yetu. Sio kwamba hatupendi amani, tunapenda, ila kutokana na mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu ambayo ni mabovu, utekaji unaoendelea, mauaji yanayoendelea, mauaji ya Mei 29 nadhani kila mtu anayakumbuka, ni jambo ambalo haliwezi kusaulika hata kidogo. Yaani hata ufanye nini ndani ya moyo wa Mtanzania huwezi ukaondoa jambo la mauaji lililotokea tarehe 29. Watu wameuliwa kama kuku. Serikali iliyopo madarakani imeua watu kama kuku, tena kwa amri ya kutoka kwa kiongozi anayejiita rais ambaye hajachaguliwa na wananchi. Amepiga watu risasi, ametuma jeshi lake kuua wananchi. Kwa hiyo hatuwezi kukubali udhalimu uendelee kuendelea, na ndio maana hapa tupo tunapambana ili kuweza kuifanya nchi yetu iwe nchi ya tofauti. Uongozi uliopo madarakani utoke ili tubaki na nchi yetu, watukabidhi nchi yetu, watoke kwenye nchi yetu, tufanye mambo kwenye nchi yetu yanayostahili kwa wananchi. Leo hii ni vitu vingi vinavyotendeka, lakini bado wanaongea kauli chafu, wanatuambia kauli mbaya ambazo hazistahili kabisa, kwa yani hata kusikiliza kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujoin, tuendelee kucomment, kutaptap, ila comment yako make sure ni comment nzuri yani ambayo haitoleta. Kwa hiyo tuwe na utaratibu mzuri utakaotusaidia sisi wenyewe kuelewa, kwa sababu tutakapoanza vurugu, kucomment matusi, utablokiwa, mwisho wa siku hautosikia ni kitu gani kinaendelea. Wote tunaipenda nchi yetu, ila tunahitaji kutokomeza mauaji, utekaji. Hatujui leo watu waliotekwa wako wapi, hatujui Polepole yuko wapi, hatujui Mdude yuko wapi, hatujui watu mbalimbali wako wapi. Nicodemus kijana yule alichukuliwa na askari polisi, lakini mpaka leo kila kituo unachoenda unaambiwa Nicodemus hatujui aliko. Ingalikuwa alichukuliwa na askari polisi, alichukuliwa na watu waliojitambulisha na kuonyesha vitambulisho vyao kwamba ni askari polisi. Lakini leo ukitembea vituo vyote vya polisi yule mtu hayupo, haijulikani yuko wapi. Wanakwambia hatujui. Kama mtu amejitambulisha ni askari polisi alafu unamuuliza yuko wapi asemi, wanakataa. Manake nini? Manake wanatuchezea mchezo. Kwa hiyo asanteni sana, tuwe watulivu. Kakatoa karibu, naona unataka kuongea.
Okay. Asante. Nataka ni confirm nijue kama tuko sawa sawa. Kama mtu wa Discord akiwa yuko tayari tafadhali, na mtu wa Kaka Nurvazi mtu amwangalie hapo Instagram kama yuko tayari. Hapa Facebook sasa hivi tuna watu 342. Naomba watu wa Facebook share hii live. Share kwa watu, share kwa watu wengi kweli kweli. Share live kwa watu wengi kweli kweli. Share watu waje wasikilize. Leo tutakuwa tuko hapa na viongozi mbalimbali, tutakuwa tuko hapa na Lecho Dangwa, Mange Kimambi, Maria Sarungi, Dr. Wilbrod Slaa, Roma Mkatoliki, Nei wa Mitego na watu wengi kwelikweli wapenda harakati. Tumekuja hapa tunajadili mambo mengi kuhusu nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo share live, waambie watu wako tuko live, share live, bonyeza alama ya kushare, share kwenye magrupu mbalimbali hapa Facebook, lakini fanyeni hivyo hivyo pia share. Na asante sana watu huku naona huku TikTok wameshare watu 1200. Share watu wote 2000, share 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 live, share live. Sasa naomba ni confirm watu wa Discord mpo tayari?
Discord wanasikiliza huko.
Okay, naomba hapa wanaonisikiliza hapa Facebook unaweza ukabonyeza request kwenye alama yako ya video, unaona kama kuna alama ya kujumlisha, unaweza ukabonyeza hapo ukapewa nawe pia fursa ya kupanda hapa Facebook na kuuliza swali na kutoa mchango wako. Utaona kuna alama kama ya kujumlisha, unaweza ukapanda hapa, lakini pia kila mtu akatoa tukasikiza maoni pia baadaye watu hapa Facebook. Endeleeni kushare. Discord wako tayari? Maboi, washa mic yako. Maboi, Maboi, washa mic yako.
Ndiyo kaka.
Au kuna mtu mwingine ataongea? Okay.
Kaka Sama, habari yako kutoka Discord?
Sauti kutoka huku haiendi. Nani
Connect ya connect vizuri.
Social yuko pale, social
Mimi nasikika hapo?
Hajatoa.
Kule hamsikiki, yani kule hamsikiki, ila Sauti naona ya huku ina
Ah, Amkomba. Amkomba.
Amkomba tulia.
Hamsikiki kabisa.
Amkomba.
Mbona tunamsikia kaka Sama, tunamsikia.
Labda mzime aongee mmoja.
Au maboi mute alafu niwashe.
Ah, basi mute kama na
Maboi
Watu wa Discord, watu wa Discord. Watu wa Discord. Watu wa Discord tafadhali.
Wabaki na mic on. Kaka Sama, endelea.
Kaka Sama, unatusikia huko Discord?
Kwanza nashangaa wame block tena akaunti yangu sasa hivi imeniletea hapa Maelezo kwamba wamepiga permanent ban.
Kaka Sama. Kaka Sama.
Kaka Sama, Kaka Sama.
Nilifungua akaunti mpya TikTok sasa hivi kwa ajili niliyokuwa nimeingia nayo hapo kwa nadhani niliingia kuna muda wamepiga block, lakini mimi nasema kwamba kwa sasa hawawezi kutupata kwa sababu sauti bado inasikika.
Kaka Sama. Tosha, uzime mic yako.
Kwa hiyo imekula kwao sauti. Nadhani huko TikTok si mnanisikia?
Ndio kaka Sama, unatusikia?
Nadhani mtakuwa mnanisikia.
Kaka Sama.
Kwa hiyo hakuna walichofanya cha maana, kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba wakitubloki mimi na Nurvas na nini kwamba mdahalo hautafanyika. Kwa hiyo naona mdahalo umefanikiwa.
Asante, tunaweka mitambo sawa sawa na watu wameshatuma request huku kutoka Facebook. Watu wameshatuma request huku. Tumieni lugha ya busara, yani lugha yoyote ambayo sio ya busara utaondolewa kwenye live mara moja, kwa sababu tunaweza kufanya hivyo. Sasa usiombea kukute mnaotoa lugha za ajabu ajabu. Naomba watu wa Discord wekeni mitambo yenu sawa sawa. Au TikTok tuna watu 2400 mpaka sasa. Watu wa Discord mnanisikia?
Hawa watu wa huyu social, mimi niko chini, nikiweko juu, nikiunganisha kutoka TikTok kuja huku inakuwa hatusikii vizuri. Subirini hivi, subirini kwa zimeni zenu watu wa TikTok kwanza, ili tumfahamishe kaka Sama, ili tuende sawa.
Balkisi, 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 unasikia huko?
Niko chini kwa ajili ya kutoa sauti ya TikTok kuja kwetu sisi, umeona eh? Lakini social yuko juu. Kwa hiyo sasa social ndo anatakiwa yeye ndo akuunganisheni nyinyi hapo, ndo kaka Sama sasa uende direct kule. Kwa hiyo utakapoongea sisi huko Discord, kwa hiyo watu wa TikTok wote watatakiwa kuzima mic zao, abakie social peke yake ambaye atatuunganisha kutoka huku kwenda kwa wao. Lakini sauti ikitoka TikTok au pande mwingine, mimi ndo nitaunganisha kutoka huku TikTok au Instagram kuja huku kwetu sisi ili zisiingiliane.
Asante. Sasa Ninaomba kujua kama unanisikia huko Discord. Mnanisikia huko Discord?
Kwa hiyo social wewe ndo tuunganishe, Kaka Twaha azime maiki yake, social sauti yetu ije kutoka kwako wewe. Asante.
Nani Balkisi, mnasikia huko?
Kaka Sama, subiri kwanza.
Mnasikia huko? Mnasikia Balkisi?
Tunakusikia ndio. Sasa wewe ndo mitambo yako wewe ndo iko kinyume.
Haya.
Tunakusikia vizuri tu, lakini wewe ndo mitambo yako inachelewa.
Sasa hivi tunasikilizana.
Yako wewe ndo iko kinyume. Tunakusikia vizuri tu, lakini wewe ndo mitambo yako inachelewa.
Sasa hivi tunasikilizana. Ayazime maiki mmoja huko, wazime maiki huko ili kaka Twaha aongee.
Sasa hizi imekaa vizuri.
Ndio tunawasikia.
Subiri kaka. Social anasema sijui kwa upande wetu huku kama sauti itaenda vizuri kwao.
Tunawasikia, tunawasikia.
Tunasikika?
Ndio, ndio. Mnatusikia nanyi?
Tunasikika social?
Ndio, ndio.
Kaka Sama tunakusikia moja kwa moja.
Naona kimya. Balkis.
Karibu ndo yeye yuko juu kule.
Naona
Sasa
okay.
Okay, asante. Tuendelee. Tunaweka mitambo sawa. Watu wa Facebook mpo wa kutosha, endeni kushare. Tunaweka mitambo sawa. Tumeconnect mitandao yote, tupo Instagram, tupo TikTok, tupo Clubhouse, tupo Twitter. Kwa hiyo tunaweka mitambo sawa sawa. Kwa hiyo kuweni na subra. Social, endelea kuunganisha mitambo. Nataka mpaka uhakikishe watu wa Discord unawapata, afu ndio nitashika mic yangu. Nahitaji tujue kama wanatupata vizuri watu wa Discord. Sisi tunawasikia watu wa Discord. Sasa nataka tujue wanatupata. Mtandao wa Discord. Okay. Asante. Basi Nuruvazi kutoka Instagram. Nuruvazi, tafadhali.
Mimi niko chini kwa sababu
Kwa kawaida Balkizi, kwa kawaida lazima ipishane pishane, labda inakuwa na mwangi.
Inapishana kidogo kawaida inapishana.
Sawa, haya, basi unganisheni.
Basi kama nasikika basi ngoja niendelee ili tumalizie tu tunaongea vipi.
Watu wa Discord
Kaka nani?
Kwanza mi nasikitika sana hii serikali kublock akaunti za vijana wakati vijana wanataka kutoa yao ya moyoni. Hiki kitendo walichokifanya kwa kublock akaunti sasa hivi kwa sababu ya kuongea mambo ya nchi yetu, na yenyewe ni dalili moja ya uuaji. Hii haipishani na uuaji, ni kwamba wanashindwa kujibu hoja, wanaamua kublock akaunti. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana kwanza ugeni wetu huu ambao upo. Labda sisi huku Discord tunataka kujua nyie mlioko huko, mkija mtuletee majibu wageni gani ambao wapo tayari, tujue kabisa, ili tunajipangaje, vijana wanajipangaje hapa kwa ajili ya kuuliza maswali. Wageni ambao wako kabisa kwenye space kama huko Clubhouse na sehemu zingine, atakaye kuja ambaye anajua kila kitu atatueleza. Lakini mimi naendelea kusema na mambo yangu kidogo kama dakika mbili tatu kwamba serikali kwa kweli iache kufanya hivyo, kwa sababu inawafanya vijana wabuni mbinu mbadala ambazo zinaweza kuwa na madhara makubwa zaidi. Na hili vuguvugu halitaisha leo, kwa sababu wameua watu wengi sana, na Tanzania jua ina watu karibia milioni 70. Hili vuguvugu halitaisha. Kwa hiyo serikali ijipange vizuri sana katika kukabiliana na hawa vijana, isiwajibu kwa kuwapiga, isiwajibu kwa kuwaua, isiwajibu kwa kublock akaunti zao, iwajibu kwa hoja wanazoziweka mezani. Hii itasaidia sana. Kila mnapowaua vijana wapiganaji, mnatengeneza chuki itakayokuja kudumu milele na itaendana na generation zenu. Ni hatari sana, kwa sababu watu hawatakubali, watakwenda watashambulia generation zenu baadaye. Hii kwa kweli inasikitisha sana. Wapeni vijana wanachokihitaji. Serikali iachie ngazi, kwa sababu haijachaguliwa na wananchi. Hii kitu lazima vijana wataiongea na hawataacha kuiongea, kwa sababu hakuna mnachofanya zaidi ya kujenga chuki. Kwa hiyo sisi hapa Discord tunataka tu tujue utaratibu wa wageni waliokwisha fika, ili vijana walioko hapa wapate kujiandaa kwa ajili ya maswali. Hii kwangu mimi narejesha maiki ili tupate kujua wageni waliopo na tupate kujua nani atachangia, mahosti walivyojipanga, manani hawa mamodereta walivyojipanga, wajue kabisa wanaenda kumhoji nani, ili tujue wageni waliohudhuria. Itatusaidia sana, kwa sababu mimi kama mimi sijajua wageni waliohudhuria ni kina nani, kwa sababu Twa nadhani wewe uko karibu nao sana, wewe na One Love. Kwa hiyo nyie mnaweza mkatuambia ambao wako tayari kabisa, mwambie vijana hapa wa Discord. Narudisha mic, asanteni.
Samahani, naweza kuongea hapo? Naweza mkaniruhusu nichangie kidogo?
Hebu tusikilize kwanza, tuweke mitambo sawa tafadhali.
Okay, karibu. Karibu.
Watu wa Discord. Tungeweka kwanza mitambo sawa tujue, baada ya hapo tumeanza rasmi.
Kaka Chris, unaongelea serikali hii ambao mwanzo kabla ya hii tarehe 29 dada
Social. Kaka Social. Naomba kwanza tuweke mitambo sawa, yani tuhakikishe tu tumeanza. Baada ya hapo tutaruhusu watu waanze, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tupo tayari live wa Facebook, tuko tayari live Discord, tupo tayari live TikTok. Naomba kujua Nuruvazi kama yuko tayari, yupo Instagram, tujue tunaanza vipi. Naomba majibu ya Nuruvazi.
Ili tufungue tuanze, kwa sababu watu wakianza kuchangia hatujafungua bado. Kwa hiyo naomba majibu ya nani, One Love?
Ah, Nurva, nimemwambia dada Gift hapa aunganishe Instagram, kwa hiyo ndo anafanya mitambo sasa hivi.
Kaka Nuru.
Maana Nurvazi kaunganisha Clubhouse kule simu yake. Kwa hiyo hapa hatuna mtu wa Instagram, ndo hapa nani dada Gift hapa anaunganisha kule ili atuambie. Akishakuwa tayari atatuambia.
Kwa upande wa Instagram mbona naona kama Nuruvazi anaunganisha kutokea Clubhouse Sauti ya Watanzania.
Na pia
Ah, okay. Kwa hiyo Nurvazi anachukulia
Yeah, Nuruvazi yupo Sauti ya Watanzania pale. Kwa hiyo ina maana anaunganisha kutoka Sauti ya Watanzania.
Bila shaka itakuwa imemletea changamoto hapa. Kwa hiyo sasa tunataka mtu atuletee kutoka Instagram kuleta hapa. Ni nani?
Taasisi ya kuongea
Da Gift, unaweza ukafanya hivyo?
Sasa pale si mpaka upande au
Hapana, kikubwa tu kuwa na simu ambayo ana moja moja inamsikiliza, moja anawasha. Yaani hapa kama mtu ana simu mbili anaweza kufanya.
naingia vizuri.
Simu moja anawasha Instagram, simu moja anawasha hapa TikTok tunasikia.
Yaani unamaanisha ili mradi unataka watu wa Instagram wasikie huku au watu wa Instagram tusikilizane wote, watu wa Insta na watu wa TikTok?
Yeah, kwa sababu nataka tulinki kote ili mtu mmoja akizungumza asikike kote.
Sasa kwa mimi itakuwa vigumu kwa sababu pale unless wao watu wa Instagram nikiunganisha
Kwani Instagram inapandisha watu pia?
Jamani, tungeanza na maombi basi, tungeanza na maombi ili tuanze kazi.
nyinyi ndio mtakuwa mnawasikia. Subiri cute.
Maombi ni lazima, ila tunaweka mitambo kwanza sawa, alafu ndo tuanze.
Cute, ngojea tuweke mitambo sawa. Lazima
One Love.
Yaani ni hivi hapa changamoto pale hosti mwenyewe ndio inatakiwa aunganishe
Kitu cha ya Dada Gift, Dada Gift, Dada Gift, Dada Gift, una simu ngapi?
na simu mbili. Moja niko Discord, nyingine niko Discord, niko na huku hapa, niko na TikTok.
Simu Nenda toka Discord, nenda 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 Instagram.
Ya Discord basi ndo
Sasa
Toka Discord
aunganishe.
Instagram
nenda Instagram.
Ulikuwa unatuletea sisi
Toka Discord nenda Instagram. Yaani ukifungua Instagram utawasha tutasikia hapa. Watakupandisha, tutaomba kupandisha.
haya poa.
Ah, na Clubhouse aliyepo Clubhouse hapa ni nani?
Okay, asante. Basi sawa. Clubhouse tutasikiliza kupitia kwa Nurvazi, haina shida.
huko,
Yaani hapa
Na okay, sawa.
lakini tutakuwa
tunatakiwa tulinki kutoka hapa kwenda Instagram au kutoka hapa kwenda Clubhouse. Kwa sababu sisi tukizungumza hapa wenzetu watakuwa, hata kama kuna mgeni yupo Clubhouse au kuna mgeni yupo Instagram hatuwezi kumsikia hapa kwa sababu Nay wa Mitego watazungumzia kupitia kule.
Kwamba watu wote mlioko hapa juu
Sawa, Nay wa Mitego na Roma Mkatoliki watakuwa kule Instagram.
Sasa naona Gift ana kitu cha kwanza kwenye mjadala ni kuweka mitambo sawa sawa, kitu cha pili kufungua, kitu cha tatu ni kuanza. Sasa hatuwezi tukaanza tujaweka mitambo sawa. Naomba tumalize na issue ya Instagram.
Mbona nasikia hapa Cutie Maria naye anaunganisha kutoka Instagram.
Tukimaliza
Ni Instagram ipi eti Cutie Maria unaunganisha?
na
Makomenti ndio tutakuruhusu kufanya.
Hapana, mimi sija connect Instagram, niko Discord tu.
Yani
una simu mbili Cutie Maria.
haita nadhani tutakuwa tumebishana.
sikiliza, nataka kukwambia hivi, ikija pia upande wa kwao.
Cutie Maria una simu mbili. Social zima tu mic yako, tutawaruhusu, mtazungumza tu. Au Cutie Maria una simu, Cutie una simu mbili?
Ya, nina simu mbili lakini natumia hii simu moja kwa Discord na TikTok.
Kwa nini usitusaidie kwenda Instagram? Tunataka sauti ya Instagram ije hapa. Yaani nani anaweza kutusaidia kutuletea hapa sauti ya Instagram? Au Clubhouse, kwa sababu Dr. Slaa atazungumzia kule Clubhouse. Kwa hiyo Dr. Slaa akizungumza Clubhouse hapa hatuwezi kusikia, ndio maana nataka tu linki mitambo kote.
Inabidi
Mpandisheni huyu anaitwa nani, Gen Z Tanzania, anasema anaweza kufanya. Mpandisheni
awepo.
Na tukakatoa tayari mmeshaunganishwa huko kwa Nuruvazi.
Gift hapa ni wapi?
Yeyote aliyepo
Okay, sawa. Sasa tuko sawa.
aliye na connection na hawa watu, nimenyosha mkono kwa muda mrefu.
Okay. Zima mic yako Gift. Zima simu yako Gift. Zima mic yako.
Connect kina Dr. Slaa ukitaka kuongea.
Anataka kuongea? Okay. Okay, sawa. Sawa.
Kaka Twaha, naomba, naona huku tayari tumeshaunganishwa. Sijui, naona sauti inasikika kutoka kwa Nuru, sijui ni nani ambaye kaunganisha. Kutoka kwa yeah.
Nani kutoka hapa hapa TikTok?
Huenda kuna nini katumia, kuna platform atakuwa ameunganisha kwa sababu unasikia sauti yako pia huku kwa Nuru Instagram. Huenda labda inatokea Clubhouse kama itakuwa mitambo inakaa sawa.
Sasa sisi tunataka tuwasikie watu wa huko wa Instagram, tuwasikie hapa ili tuanze.
Okay.
Kaka Nuru ndo ameunganisha Instagram na alitakiwa awepo hapa, lakini bahati mbaya kila tukimuinvite inakuwa inakataa.
Sawa, nani anatu Gift, Gift tuwekee watu wa Instagram Gift tuwasikilize, tu confirm.
Aya, hii ni Instagram kwa Nuru.
Kaka Nuru ndo ameunganisha Instagram na alitakiwa awepo hapa, lakini bahati mbaya kila tukimuinvite inakuwa inakataa.
Wewe nyamaza iweke.
Unasikia dada?
Kwa hiyo sasa hivi hamna shida, mnasikika kule tayari kashaunganisha. Mmeona sasa, japokuwa sauti inachelewa, lakini kule mnasikika sasa hivi kwa Nuru.
Dada Gifti.
Sijui hatuelewani wapi.
Nakusikia.
Kaka Twaha na mtu wa kule nani wa Instagram anatakiwa awe anauliza maswali huku, yaani apate ile direct communication
Dada Gifti. Ehe.
Yes.
kutoka nani Instagram kuja, yaani
Yes.
Sasa hapa mimi hawezi kunipandisha hapa.
tuwasikilize na.
Yuko yeye hapa, namuona watu watatu. Yuko Nuruvazi, kuna Muna Love pamoja na nani na Recho.
Okay, basi asante. Asante. Na tujue wana watu wangapi ukipata nafasi. Naomba sasa
Wako watu 1230.
asante. Sisi tuko 2600 na huku watu wa Facebook comment tuko wangapi? Kwa sababu si nikirefresh inaleta changamoto, watu wa Facebook watatuambia tuko live kila sehemu. Sasa tu confirm tupatane tuanze. Sasa nadhani wanafungulia huko, nasikia Dr. Slaa alikuwa yuko tayari. Sasa tunamsikiaje hapa Dr. Slaa kutoka huko Clubhouse na Instagram?
Alafu tunatakiwa tuanze maombi pia.
Najua mimi sijui utaratibu wa kupanda Instagram ukoje. Kwa hiyo mimi si, yani sijui mimi sijai kupandaga Instagram.
Najielewi kweli.
Utaratibu wa kupanda Instagram ukoje sijui.
Okay. Ila wanaendelea, nani anazungumza?
Hamna anayezungumza, yani hapa ni wanatusikiliza tu, wanatusikiliza.
Basi na okay, sawa. Kama wanatusikiliza niwaombe sana watu kutoka Clubhouse na Instagram, kaka Nuruvazi, utusaidie. Sisi tunataka tuwasikie huko, tuwasikie moja kwa moja hapa TikTok. Sisi hatuwasikii. Kwa hiyo kama mnasikiliza sauti hii, fanyeni kila namna ili tuweze kuwasikia, kwa sababu Dr. Slaa atazungumzia huko, Muna Love atazungumzia huko, Lecho Dangu anasikia yupo huko, tunataka tuwasikie pia huko. Kwa hiyo mimi ninachohangaika kuweka mitambo sawa sawa ili watu wawasikilize wote, kwa sababu wote tumewatangaza huku Facebook wanatusikiliza kupitia mimi hapa, lakini pia kwa hiyo mimi hapa ninasikika hapa TikTok na Facebook wananisikiliza kupitia mimi.
Shapanda.
Sasa nataka sasa watu wa Instagram pia wasikike hapa ili tuweze kuanza. Kwa hiyo Nuruvazi, kama unanisikia tafadhali utusaidie. Au Jenzia alisema hapa chini mnaweza kumshusha kwa muda mtu mmoja ukampandisha Jenzia, alisema anaweza. Jenzia, comment hapa tukuone. One love.
Yaani hapo nilichogundua coordination sio nzuri kwa sababu sometimes muda mwingine
Mabe.
Unasikia Gift? Gift.
wanasikia muda mwingine nahisi kama coordination hapa iko vizuri kati yetu sisi na watu wa Discord tuko vizuri, lakini kati ya hapa na Clubhouse pamoja na Instagram hapa katikati naona kama coordination sijaielewa vizuri, sababu hapa muda mwingine naona nawasikiliza watu wa Instagram wakisikiliza kutoka Clubhouse, lakini si huku TikTok.
Wewe Gift uko Discord, uko Instagram?
Mimi niko Discord na hapa na Instagram kwa sasa hivi, lakini kama msikilizaji tu.
Unaweza ukaenda Clubhouse.
Ah, mtu wa Clubhouse yupo, anasubiri kaka Ruge anitajie jina nimpandishe. Yuko hapa chini kaomba request, ila sijui ni nani. Ila kama yuko hapa naomba aseme ni mimi ili nimpandishe. Comment hapo sema ni mimi. Request zipo nyingi.
Okay, mimi nimefungua.
Mtu anayetokea Clubhouse. Mtu ambaye yupo Clubhouse a comment hapa aseme ni mimi. Nimpandishe juu.
Okay, nimefungua Instagram naunganisha hapa kwa Kanuruvazi.
Ni wewe kweli? Sio nikupandishe tena uwe sio wewe.
Tunajichanganya vibaya sana hapa na tutapoteza muda wa kutosha. Kwa hivyo kwa sasa hivi wepesi ni mmoja tu.
Kwa Kanuruvazi Instagram.
Room moja iende on, ikimaliza room nyingine inaenda on, ikimaliza room nyingine
Okay, sawa. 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 Haya, One Love, zima mic yako.
Okay.
inaenda on, room zingine zote
Jamani, namtaka mtu wa Clubhouse aandike hapa chini ni mimi. Sio kila mtu aandike. Tuwe serious basi. Ukiandika kuwa ni mimi na kama sio wewe na kupiga block. Tuwe tuna heshima.
One Love, One Love, One Love.
Nataka mtu wa Clubhouse aliyetumwa kutoka Clubhouse
Tupo hapa na One Love, One Love, One Love. Tupo watu wengi, mwambie huyo mtu, mwambie huyo mtu akutajie jina huyo, akutajie jina huyo mtu anaitwa nani.
aseme ni mimi. Abe.
Tupo watu wengi sasa.
Anakuwaga dada mmoja anaitwaga Manka.
Abe.
Sasa sijajua atakuwa ni huyo. Kuna dada anaitwaga Manka. Yuko wapi?
Aba, Gift, zima mic yako. Zima tu, tutaanza. Nataka tuanze vizuri.
Manka leo hayupo, Manka hayupo leo.
One Love. One Love.
Abe.
Nadhani hiyo itakuwa changamoto. Tuchukulie kutoka kwa Queen. Queen alitaka atuletee kutoka Instagram. Queen atuletee kutoka Instagram, baada ya hapo tuanze sasa. Queen,
Kabisa, unless kama twa anataka mtu ainuke, ndio maoni yangu.
Queen. One Love, zima mic yako dadangu. One Love. Yes, ahe. Karibu Queen. Queen, iache mic yako tuwasikilize huko sasa.
Okay.
Nadhani hiyo itakuwa changamoto. Tuchukulie kutoka kwa Queen. Queen alitaka atuletee kutoka Instagram. Queen atuletee kutoka Instagram, baada ya hapo tuanze sasa. Queen.
Alberto na Irene abaki mtu mmoja.
Utapewa maiki na wao, lazima ubaki, basi ubaki wewe, kwa sababu mimi huko wamenipa maiki kama Irene. Kwa hiyo kama unabadilisha wewe unapewa maiki.
Endelea, endelea Irene.
Okay, sawa. Okay, basi mimi nitakuwa naunganisha kwa watu wa Clubhouse.
Jamani,
Sasa
Sasa tayari tunasubiri wenzetu.
tunamsubiri nani? Kama ni kuanza tuanze. This is just waste time. Tunaenda kwa muda. Time is really important. Please.
Mama Gen Z, relax, tulia kwanza.
Nataka kuongea na watu wa Clubhouse kwa sababu Clubhouse wako wanawasikiliza. Sijui mnataka kuanza nao ndio maana mnaniacha kwenye mic au mnataka kuongea na
Naomba kusema hapa, kwani jukwaa kubwa liko wapi? Jukwaa kubwa liko TikTok. Kwa hiyo tuwasikilize TikTok wanatoa maelekezo gani? Kwa hiyo TikTok wakisema Discord waongee, tutaongea. TikTok wakisema Clubhouse waongee, wataongea. Wote tunazima maiki, tusichanganyane hivi. Yani jukwaa kubwa ndio liongoze huu mjadala. Asanteni.
Jamani, jukwaa kubwa itakuwaje?
Kaka Toa, unaweza ukaanza.
Jukwaa kubwa lina wageni hapa wakubwa hapa Club House. Lazima jukwaa kubwa liwepo hapa Club House. Tusichanganyane. Wageni wako hapa wengi.
Mjadala nyinyi mtapoint kwamba sasa hivi waongee watu wa Instagram, sasa hivi waongee watu wa Discord.
Queen. Yes, asante.
Na.
Dr. Samani, tulikuwa tunaweka mitambo sawa sawa. Ninaomba kama mnanisikia huko wapi, mnanisikia huko Instagram, tuna watu wengi kweli kweli. Tafadhali tuvumiliane na tuweke mitambo sawa sawa, tutumie hekima. Tupo na watu wengi sana. Sasa yeah, tusikilizane tu vizuri, tuanze vizuri kabisa. Kwa hiyo kaka Nurvazi, nimekusikia. Tupo na watu wa Facebook na tayari kuna mtu wa kwanza ameshapanda hapa Facebook, watapata fursa pia watu wa Facebook kuuliza maswali kwa watu wote. Kwa hiyo Queen, waambie watu wa huko tutulie, tuanze, wawe wapole tu na mtu mmoja ya control. Kama Nurvazi ni sehemu yake ya Instagram, basi ni jukwaa lake, na mtu wa TikTok wa control, tusikike vizuri. Tuna watu wengi kweli kweli. Queen.
Kakatoa nakusikia huku bado wanaendelea kuongea, labda sijui huku tuendelee kuanza kwa sababu walikuwa wanasikiliza kutoka huko, afu huku tukawa kama vile tuko kimya.
Na wageni Sauti zao kabla ya kuwapa nafasi ya kuendelea. Ngoja niangalie, tunaye Dr. Slaa hapa ambaye tumekuwa naye tangu tulipoanza hapa.
Naweza
Kama Dr.
Yes.
upo, washa maiki yako uweze kusalimia ili wakusikie.
Sasa hivi wameunganisha Clubhouse.
Kubwa
Yeah, we tunataka tumsikilize Dr. Slaa. We usiongee, wacha tu mic yako, usiongee.
kusalimia. Naomba kwanza niwasalimie kwa dhati ya moyo wangu kabisa vijana wangu wa Gen Z. Katika nchi yoyote, vijana ndio tegemeo la taifa. Vijana ndiye injini ya nchi. Vijana ndio ambao matamanio yao na jinsi ya kujenga nchi ndio inakuwa injini ya kuongoza mabadiliko katika nchi. Nawashukuru na kuwapongeza sana vijana wa Gen Z, na nashukuru wamejaribu kujifunza kwa wenzao katika nchi nyingine, kuangalia nchi yetu inatakiwa kuwa na matamanio ya namna gani. Wao ndio wenye watakuwa na hali gani, iwe kwenye rasilimali za taifa, iwe kwenye usalama wa nchi wanaoathirika. Sasa hivi wanaotekwa zaidi ni vijana. Kwa hiyo wao ndio wanaopaswa kuongoza katika taifa. Tunaweka misingi na misimamo ya namna gani katika nchi yetu. Waliopotezwa, waliofirwa, waliobakwa katika taifa letu wengi mpaka sasa hivi ni vijana. Hata tarehe 29 sisi tungependa kusikiliza vijana wetu wana nini, na sisi wazee tutaingia kuwashauri katika hatua za mbele, lakini vijana wetu wanapitia madhila gani? Sisi wazee kazi yetu itakuwa ni kuwashauri vijana wetu. Mpaka sasa hivi ndio hao ambao wadogo zao, ndugu zao, wengine wao walikuwa nayo tarehe 29, hawajulikani walipo. Waache kupiga propaganda, waache kupiga chenga. Mwili wa binadamu hauwezi kupigiwa chenga. Katika historia ya Tanzania, mimi sasa ni mzee wa kutosha, niko tangu mwaka 48, sijawahi kusikia miili ya binadamu ikipiga chenga. Miili ya binadamu iwe ni moja, iwe ni 100, iwe ni 1,000, iwe ni 10. Na wote tunajua katika makabila ya Tanzania, hata ng'ombe akipotea hutafutwa. Usiku huo hatulali, tunaenda misituni kwenda kutafuta ng'ombe zetu, mbuzi wetu, kondoo wetu, sembuse binadamu leo. Kwa mimi nisingependa kusikia maneno propaganda, kurushiana lugha aina yoyote inapofika swala la kutafuta binadamu mwenzetu. Ndicho kipaumbele pekee, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu. Gen Z, shukuru na kuwapongeza kwa kusimamia hilo, kwa sababu wote wenye nia.
Mzee ameenda wapi tena?
Naona dokta amepotea kidogo, lakini nadhani atarudi. Huyo alikuwa ni Dr. Slaa, alikuwa anajifanya.
Nilikuwa namalizia tu.
Zima mic yako. Dr. Slaa, balozi.
Kumalizia, naona ilitaka mtandao ulitaka kunitoa. Nilikuwa namalizia kwa kusema ukweli ni kwamba tutajidanganya, lakini Mwenyezi Mungu hatutamdanganya kwamba hatukuona miili, kwamba hatukuona risasi zikipigwa. Haya tuliwaona kwa macho yetu. Sasa tumkane Mungu? Mimi ukiniambia nimkane Mungu, sitamkana Mungu. Nitasema nimeona risasi ikirushwa, nimeona kijana akianguka, nitasema nimeona kijana akitoka nyumbani, Na baada ya pale tumetafakari kwenye magrupu mbalimbali, tunajua taarifa za kutosha. Sasa sisi ambao tumeona kwa binadamu tutaendelea kupiga kelele, hatutanyamazishwa na hatutanyamaza, kwa sababu Mungu alitaka tusimamie ukweli. Asante sana vijana, hongereni kwa kupanga mjadala kama huo. Nadhani hii ni hatua ya kwanza, na labda baadaye nitapata nafasi tena. Mungu awabariki sana.
Amina. Amen. Thank you so much.
Shukrani balozi, shukrani Dr. Slaa. Mtu mkubwa, over to you. Nilikuwa nataka tu ni mention kwamba kwa wale ambao mnapanda stejini, naombeni mkipanda mzime mic, yani tusipande alafu tukaacha mic wazi, kwa sababu inakuwa ina interference kubwa sana na unajua room inajaa.
Na okay, jamani, hapo Dr. Slaa amemaliza na hapa yupo live kaka Nurubazi, Instagram, Muna Love pamoja na Rachel Dangwa.
Kwa hiyo tukipanda unazima mic, tuna mkubwa na kurudishia mic.
Tunaweza huku tukaendelea kidogo, narudisha maiki huku kwenu pia.
Okay. Sasa hapa nitampatia One Love baadaye ataanza watu One Love.
Naweza nika
One Love. Wewe kazi yako itakuwa ni kuwakaribisha watu hapa TikTok.
abe.
Wewe kazi yako itakuwa ni kuwakaribisha watu hapa TikTok wakianza kuzungumza.
Sawa sawa.
Hata wewe kazi yako itakuja. Mimi nataka tu niwe nawachukua watu wa huko maeneo ya mengine, ndio itakuwa kazi yangu. Sasa naomba nijue watu wa Instagram kama tunaweza tukawasikia. Nani Queen? One Love, zima tu mic yako.
Aya, ila nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja kakatwaa samani kidogo.
Karibu. Karibu.
Nilikuwa nataka kusema kwamba kwa sababu Dr. Slaa ametupa utangulizi kidogo, ila nilikuwa naomba tufanye maombi, atokee mtu mmoja wa kuomba hapa kwenye live yangu, mtu mwingine atokee Instagram, mtu mwingine atokee Discord, mwingine atokee Clubhouse. Tufanye maombi alafu then tuendelee. Naona ni saa 4:06, tufanye maombi hata kwa dakika tatu tatu, tumtangulize Mungu kwanza, alafu then baada ya hapo tuendelee na mambo mengine, kwa sababu mwisho wa siku Mungu ndo kila kitu kwenye hivi vitu tunavyovifanya. Najua na Mungu yuko upande wetu. Tuanze na maombi alafu tuanze mjadala moja kwa moja. Kila live atoke mtu mmoja.
Asante. Sasa ninaomba ni confirm kama watu wa Facebook watasikika ili
Live ziko 4, kwa hiyo kila sehemu atatoka mtu mmoja, Waislamu na Wakristo.
sasa naomba ni
Jamani, sikilizeni maombi Instagram, maombi jamani.
Nchi vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
haya, sawa sawa sawa.
Wewe ndio asili ya pumzi, wewe ndio asili ya uzima wa wote. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja anayesikiliza kutoka pande nne za dunia katika mzunguko wa nyuzi 360. Mungu, huko unafika, macho yako yanaangalia, kwa sababu macho yako yanakimbia kote ulimwenguni yakimwangalia mtu ambaye moyo wake umekamilika kuelekea kwako, ili wewe Mungu ujionyeshe mwenye nguvu kupitia mtu huyo. Ninawaleta ndugu zangu wa Tanzania wanaosikiliza wakati huu. Ee Mungu wangu, ninaomba roho ya hekima, roho ya maarifa na ufahamu ikapate kwenda kutamalaki katika anga na kote ambako sauti Mungu itafika, naomba uelewa ukapate kupenya katika mioyo ya Watanzania Watanganyika, na ujinga wa kila aina ukapate kuondoka, kwa sababu umesema ya kwamba kwa maarifa watu watapona. Ninakushukuru kwa moderators wote ambao tuko nao hapa na katika room zingine zozote. Ninaomba roho ya umoja na mshikamano, ili Mungu tunapokwenda kuzungumza tukaongee kwa habari ya mustakabali wa nchi yetu.
Sorry. Oh my God, what is this?
لم تكن قوات الدعم.
What's happening? Wameshaanza kuleta shida huko eh? Naomba muendelee huko kidogo.
Basi acha niendelee kuunganisha.
Ya ujasiri ambao Mungu weka Tanganyika, hususani Mungu umeinua kizazi cha Gen Z ambacho kinaangalia future ya nchi yetu na kipo tayari kulipa gharama iwayo yote.
Queen zima mic yako Queen. Queen zima mic yako.
Naomba roho ya ujasiri ikapate kuachiliwa katika nchi yetu. Inua vijana, inua wazee, inua mama, wa baba, inua hata wale ambao wanaonekana hawezi wakachukua hatua. E Mungu, wakapata kwenda kuchukua, ikajulikana ya kwamba ni wewe Mungu unayetenda kazi ndani ya Watanzania Watanganyika, ili ukapate kutimiza kusudi lako jema. Tunatangaza ya kwamba shetani atazidi kushindwa, hofu itazidi kushindwa, na ujasiri wa Watanganyika wa Tanzania utazidi kuinuka ili kwenda kuidai haki ambayo kwa miaka mingi imepotea. Tunamtangazia shetani ameshindwa na vibaraka vyake vyote, na kila mwanasiasa aliyekumbatiwa na Ibilisi
Akashindwe, akaibike, akafedheheke katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka Mungu kipindi hiki sasa katika mikono yako. Naomba Mungu uongozi wako apate kwenda kutembea, watu wakanene maneno kwa sababu ya kuiangalia Tanzania njema inayokuja, kwa maana hakuna shetani awezaye kuzuia kile ambacho Mungu alikusudia katika nchi yetu, na wakati wa dhuluma umefika mwisho, na huu ni wakati wa haki kusimama katika nchi yetu, kwa maana haki kuinua taifa. Machache haya nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina tena amina. Shukrani.
Bariki sana kwa sala hiyo fupi.
Hata hapo walishushwa jamani, walishushwa huku Instagram eh.
Nani the Queen? Social mmoja mmoja akimaliza social tutakuruhusu dadangu, hata usijali.
Okay, nilikuwa natoa tu taarifa kwamba Instagram walishushwa.
Sawa, haina shida, haina shida, haina shida. Sawa. Sawa. Mchungaji, kulikuwa kuna mchungaji Facebook alitaka kuomba. Naomba uombe mic hapa. Bonyeza alama ya video hapa chini. Yeah, bonyeza alama ya video afu upande. Mchungaji alikuwa anataka kuomba hapa, nimemwona mchungaji hapa. Bonyeza alama kama ya video hapa afu upande, tutakuruhusu uombe. Emmanuel, unatusikia kutoka hapa Facebook? Emmanuel kutoka Facebook? Emmanuel? Emmanuel kutoka Facebook? Bila shaka Emmanuel hatukupati. Noah Mwaipopo kutoka Facebook, karibu. Haya, One Love, sasa karibu kwa watu wako watu wako hapa wapi wa hapa TikTok. One Love, karibu. Kuna Nasla yuko hapa anaweza kuomba dua kwa upande wa Waislamu.
Asante.
Nasla yupo hapa.
Asante, asante. Tuombe. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wako na neema yako, mfalme wa amani. Tunakushukuru kwa sababu we ni mwema na ni mwenye upendo kwenye maisha yetu. Haujawahi kutuacha wala kutupungukia siku hata moja. Kila siku umekuwa upande wetu, umekuwa kutushika mkono, kututia nguvu ili kuweza kujadili mambo yanayohusiana na nchi yetu. Mfalme wa amani, tunaomba damu ya Yesu takatifu iliyomwagika msalabani ikapate kushuka kwenye live zote zinazoongozwa mahali hapa TikTok, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. E Mwenyezi Mungu, ukatusimamie na kututetea sisi wanao, tuko upande wa haki, tunapigania haki. Nchi yetu ni nchi ambayo imeharibika, kuna mauaji mengi yanayoendelea, utekaji mwingi, uzalimu mwingi unaoendelea kwenye nchi yetu. Tunapambana ili kuweza kuondoa haya mambo yasiyokupendeza hata machoni pako. Najua mwenye mamlaka wa kuondoa roho ya mtu yoyote duniani na ulimwengu mzima ni wewe Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kutoa roho ya mtu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu katusimamie kwa hili, kwa sababu tunapambana kwa ajili ya nchi yetu, tunapambana kwa sababu ya maisha yetu sisi na watoto wetu na vizazi vijavyo na vijavyo. Tunaomba ukatutie nguvu, ukatutie ujasiri wa kufanya mambo makubwa na ya ajabu kwa uwezo wako wa Roho Mtakatifu. Tunajua mpambania haki yoyote hauwezi ukamwacha peke yake, lazima utamsimamia kwa namna yoyote ile. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ukae upande wetu, tusaidie, ututetee na kutupigania, tukawe na mjadala mwema kwa siku ya leo, ukalinde pia na mabaya yote muovu anaokusudia juu yetu, ukasimame na sisi, usituache, simama upande wetu, utuongoze kwa imani, tukiamini katika jina lako Yesu Kristo mwana Nazareti aliye hai, amen. Nasla, unaweza ukaendelea Kiislamu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Constable Kenya